Ebana, nazungumza nawe nikiwa hapa Buguruni Sheli kwa Kapelo, eneo ambalo watu uketi kupata kahawa kuyajadili mengi ya kimichezo, kisiasa, lakini burudani utawala zaidi kuliko mengineyo. Sisi tumeketi hapa kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yalijiri jana tarehe 19, leo ikiwa ni 20. Wanasimba vichwa kama unavyovitazama vikiwa vimeinama chini, hawaamini. Safari ya nne hivi sasa tunavyozungumza, wamekuwa wateja wazuri ambao wanahudumiwa vyema na Young Africans. Sijui ni makosa ya Pimpin Kamara au ni yule aliyepiga ile faulo Clatous Chota Chama. Mimi nipo hapa kuyasikiliza ya kwao, lakini mengi utayasikia. Tumeanza kuyaona siku ya jana, Crescentius Magori akizungumza kuhusiana na Kamara, amemuita mara tatu lakini akasema watamalizana. Leo hii anasema mnadhani jana ilikuwa ni hasira, basi atazungumza leo. Lipi hilo? Sisi tunasubiri na tutakuhabarisha wewe mwanafamilia wa Wispoti, ukiwa hapo unaendelea kusubiri mengine mazuri ambayo tunakusogezea kila wakati. Sam Simba, huhali gani kaka?
Namshukuru Mungu basi.
Kwema kaka.
Shukuru Mungu, bora ya afya, tumeamka salama, jambo la kumshukuru Allah. Ya.
Jua limetoka kaka. Jana kipindi mvua inanyesha nini kilikuwa kinakujia kichwani kwako?
Ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu unavyoona mvua inanyesha. Kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kwenye ardhi na mbingu ambayo Mwenyezi Mungu kaziumba. Linapokuja jua tunamshukuru, inapokuja mvua unamshukuru yeye, kwa sababu yeye ndio kila kitu katika maisha yetu, na tunahitaji hivyo vitu kwa wakati wote inavyompasa yeye kutenda hicho kimojawapo katika hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru. Aidha, kama kuna wenzangu wa mimi mashabiki wa Simba au wa Yanga ambao walikuwa wana fikra tofauti kuhusu mvua, mimi niko tofauti nao, kwa sababu mimi naamini ukijijenga kisaikolojia vizuri wachezaji, mimi naamini unaenda kupata kile kitu ambacho umekikusudia. Lakini kwenye idara ya ulozi mimi huwa hivyo vitu siviamini sana katika football. Naliheshimu sana mpira.
Utaniambia wewe kwenye dakika 90 ulitazama vipi, ila kwa mtazamo wangu mimi sikuona timu moja ikimshambulia mwenzake kama ambavyo tulikuwa tunatazama. Mzani ulikuwa umebalance. Ukiangalia shoot on target ambayo ilipigwa kwa Simba Sports na shoot on target iliyopigwa kwa Young Africans inatoa tafsiri ya mchezo. Wapi Simba Sports unadhani hawakukamilika au walikuwa wadhaifu kwa Young Africans kupata bao ambalo lilitokana na makosa ya golikipa Pimpin Musa Kamara?
Kwenye football ukiangalia mechi ya jana huwezi kusema kwamba Simba walikuwa ni dhaifu. Yaani ukiangalia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 Simba walikuwa bora zaidi. Ukiangalia kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika 20 Yanga wote walifanyiwa pressing ya hali ya juu sana, na naweza nikasema kwamba siku ya jana Simba ilikuwa sio bahati yao tu, na mpira ndivyo ulivyo. Unaweza ukawa una position kubwa na ukaenda kuadhibiwa. Kwa hiyo ni kwamba kwa mechi ya jana mimi siwezi kumdai mchezaji wote wa Simba Sports kwamba nikasema amecheza chini ya kiwango au ameshindwa kucheza kama alivyotumwa. Umemsikia kocha alivyoongea. Amewasifu vijana wake, lakini kwenye tunasema umakini dakika za mwisho umeenda kuruhusu goli, na ndio halisi mchezo wa mpira wa miguu. Unapofanya makosa mpinzani wako akiweza kuitumia nafasi anaenda kukuadhibu. Tumepoteza nafasi nyingi sana, tumecreate nafasi nyingi, hasa nafasi moja ambayo ilikuwa ni nzuri ya dhahabu ya Leon Ateba, lakini tunaweza kusema ni moja ya mchezo wa mpira wa miguu. Tunatengeneza nafasi na pia unashindwa kuzitumia, na unaweza ukapata nafasi nzuri pia, au labda kwenye engo ngumu ukaenda kupata nafasi. Sijue huyu mchezaji huyu huyu ameenda kutufungia goli zuri sana mechi na Azam. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu mimi siwezi kusema kwamba leo na kuja kwenye press hii na kuja kwenye kumwataki mchezaji wa Simba nitakuwa mimi ni mtu ambaye sina fadhila. Ule ni mchezo wa mpira wa miguu, tunaweza tukatengeneza nafasi tukazitumia na pia vile vile tukazikosa. Kwa yote kwa yote, mimi kwanza nawapongeza wachezaji wa Simba kwamba ile Simba tuliokuwa tunahitaji ndio hii sasa tunaiona. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wasio na mihemko tofauti wangekuwa wananisikiliza mimi Sam Simba, nilianza kuongea kipindi Simba hii mapema kabisa, timu bado iko pre-season. Wengi nilikuwa nikiongeza kauli naambia mimi mamluki. Simba hii tusitegemee makubwa sana kwenye huu msimu wa 24-25 kwamba tunaenda kuchukua ubingwa. Tunaenda kwenye transition ya kikosi, tunaenda kutengeneza project mpya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavia gain taratibu taratibu. Tunaiona hii Simba sasa hivi. Simba hii ni balaa. Tutakuja kufanya makubwa sana 25 26 na tutakuja kufanya back to back kama nyuma. Mimi naamini hivyo kwa Simba hii. Tuangalie tu sehemu ambazo kwamba wachezaji wanafanya makosa kama binadamu. Si ndivyo?
Tuendelee kuwa support, tuendelee kuwaunga mkono. Tuna kocha mzuri sana, kocha ambaye anafahamu mbinu za kuweza kuipa matokeo timu yetu na tukafanya vizuri zaidi.
Kwa kinachowahukumu sasa hivi Simba Sports ni ubora wa Young Africans.
Hilo halina ubishi. Halina ubishi kwa sababu ukiangalia Simba iliyoanza, Simba wachezaji waliokwenda kupata injury, kocha akaenda kufanya sabu za ile injury za wachezaji, ina maana sio za kiufundi, ni za lazima. Ameenda kuwaingiza watu ambao hawana consistency nzuri ndani ya kikosi. Mfano mzuri, alianza na golini na Musa Kamara, akacheza na Kapombe, akacheza na Shabalala, si ndivyo? Akacheza na double private, namzungumzia Mavambo pamoja na Kagoma, si ndivyo? Akaja kufanya sabu ya lazima ya Kagoma, hafu tu ya pili wanarudi tayari akaingia Okejepha. Ina maana ile sio sabu ya kiufundi, ni ya lazima kutokana na ile injury ya mwanzo ambayo alipata Kagoma kupitia ile mpira alioenda ku dive ambapo alikutana na nani? Alikutana na Dube. Pale ndio alipopata injury. Kwa sababu ukiangalia kabla hii game Kagoma na mtu kama Hamza walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa injuries. Kwa hiyo wamerecover na wanakuja kukutana na mechi ambayo ina pressure kubwa. Kwa hiyo yale yaliyotokea mimi nilikuwa naamini kwamba atakuja kujitokeza, kwa sababu juzi tarehe 15 Hamza aliitwa national team akapata injury akiwa mazoezini. Kwa hiyo mechi hii hapa unajua ina tension kubwa sana mechi ya dabi. Kwa hiyo akaenda kujitonesha majeraha, mimi siwezi kulaumu.
Tafsiri yako ni kwamba waliopo nje na wale waliopo ndani, wabora wanaonekana wale waliopo ndani kuliko hawa waliotokea nje, kwamba ile quality hawajaipata, anayetoka mtu na anayeingia mtu.
Ndio maana yangu kwamba ukubwa wa kikosi au upana wa kikosi Dar es Salaam Young Africans wametuzidi kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia wanaoingia Yanga na wanaotoka, anaoingia anapigiwa makofi, anatoka anapigiwa makofi. Mfano mzuri ni Aziz Ki, anatoka Aziz Ki anaingia Clatous Chota Chama, watu wanapiga makofi, wanajua kile kitu alichokuwa anatuofa Aziz Ki atakwenda kutuofa Chama, si ndivyo? Anatoka Pacome Zouzoua, si ndivyo? Anaingia mtu pale kama Clement Mzize, si ndivyo? Wanajua anaenda kutupa kile kile. Kwa hiyo utofauti sasa wa Yanga na Simba, Simba tunaenda kutengeneza timu ambayo mimi naamini kocha kuna kitu anaenda kukitafuta, na sasa hivi tuna dalili kweli ya kwenda kukipata, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni wa wazi na kila mtu anaiona Simba wapi inaelekea na kitu gani Simba inakifanya. Tumefungwa mechi ya Ngao ya Jamii, mwana Simba yote, kila mtu tulikuwa tunafurahia. Kwa nini wewe ufungwe na Yanga ufurahie? Tulikuwa tunaiona timu ambayo tulikuwa tuna wasiwasi nayo ile Simba ya mwanzo, tukaiona hii sasa hivi tuna kitu ambacho tunaenda kukitafuta. Tumejipima na nani? Tumejiangalia kwenye kioo na Dar es Salaam Young Africans ambao ni tunaweza tukasema ni timu ambayo sasa hivi ina quality players wazuri, na wao pia walitoka kwenye hali ambayo sisi ndo tuko nayo. Walikuwa wanatembeza bakuli back to back miaka minne, sisi tulikuwa tuko bora, Yanga walikuwa unga unga, lakini subira ndio kitu kizuri sana kwenye kila kitu duniani. Ukiwa na subira, mimi naamini mbele utakuwa na mafanikio, utakwenda kuyapata. Kikubwa na Simba, tuwe na subira, tuna timu bora zaidi, tuna timu nzuri zaidi. Ukiangalia vijana wanautaka mpira, umri wao wanahitaji kucheza mpira, na tunaweza kufanya vizuri zaidi ya miaka minne mfululizo. Ila naizungumzia 26 kwa 25 26, sio 24 25.
Mmelichungulia mapema zaidi kwa kauli ya Fadlu Davids mara baada ya dakika 90 kutamatika, kazungumza na waandishi wa habari kuwa dirisha dogo linakuja, basi kuna marekebisho ambayo yatatakiwa kufanyika ndani ya kikosi cha Simba Sports. Fadlu Davids kwa namna anavyoitazamia Simba Sports bado haijawa na kile kitu anachokihitaji ili kuwapa wana Simba kile wanachokihitaji kwa maana ya ubingwa na michuano mingine ambayo atashiriki.
Mimi siamini kwamba kwa sasa hivi eti anahitaji kufanya kitu kwa sababu Simba haina kitu. Yule ni kocha na kuna vitu, wale ni vijana wake, anajua kuna watu ambao labda kuna vitu anawaelekeza wanashindwa kwenda kufanya kama vile anavyohitaji. Simba ina shida namba 6. Namba 6 pale zaidi ya Kagoma hakuna msaidizi. Huyo Okejepha kuna vitu labda anashindwa kwenda sawa na kocha. Ukimwangalia vitu ambavyo alikuwa anavifanya dakika ya kwanza mpaka dakika 10 Kagoma anakuwa na minuso mingi, alafu hana tamaa ya kwenda kuwataki wapinzani. Ana discipline sana ya kucheza na masenta baki wake. Kwa hiyo ndio maana kuna hatari nyingi Kagoma anakuwa anazinusa kabla mpinzani hajakwenda kumkuta Shemalon au Hamza. Kwa hiyo yeye kwanza huwa anapambana. Umeiona ile movement ambayo yeye alikwenda kucheza pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Basi yule Mpumelelo, ile ilikuwa ni pasi dhahabu. Light kama asingekwenda kucheza ile kuingia kudive, ilikuwa ni madhara makubwa sana kwa mtu kama Prince Dube. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba namba 6 tunahitaji mtu akwenda kusaidiana na Kagoma. Kwa hiyo ukiangalia sababu iliyofanyika lazima ambayo sio ya kiufundi, kuna uwazi ambao Yanga tulikwenda kuwapa. Na kocha akaenda kufanya sabu ya kumtoa mtu ambaye ni Kibu Denis, akamuingiza Kijili. Kijili maana yake nini unapomuingiza Kijili? Yeah? Unakwenda kuongeza sehemu ya ulinzi, kwamba tayari alikuwa ameridhika na kile ambacho tulikuwa tumekipata mpaka dakika 86. Kwa hiyo unaenda kufanya hayo hesabu kwa kocha wa aina gani? Gamondi akacheza na akili yake, akajua kabisa huyu sasa ameridhika na isare, mimi naenda kumuingizia watu ambao watakwenda kumpress. Akamuingiza Chama, akamuingiza Musonda, akamuingiza na Clement Mzize. Maana yake ni nini? Tafsiri alikwenda kuwataki, wakaongeza kwenda kuwapress. Nafikiri ile fauli iliyotokea ndio ilikwenda kutugharimu. Na pia vile vile ukisema uongelee kwenye lile goli, ukianza kuangalia eneo la kwanza mpaka la pili, unaweza kumlaumu mchezaji, lakini ni majukumu ya Kamara kwenda kuhakiki ule mpira, kwa sababu yeye sio malaika kujua hapa anapokwenda aidha nguzo iko ndani au iko nje. Alikwenda kuhakiki, alikuwa iko sawa. Je, mabeki wake walikuwa wapi? Walishindwa kwenda kufanya marking ya haraka mpaka ule mpira unakwenda kumkuta Clement Mzize. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wa mpira wa miguu ni teamwork. Kwa mchezaji mmoja mmoja, wote wanahitajika wacheze kwa ushirikiano. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba leo nimekuja hapa kumwataki mchezaji, kumlaumu kuhusu mechi ya jana. Mimi nawapongeza wachezaji wa Simba, wachezaji wangu wamejituma kwa asilimia kubwa kwa kile walichocheza, kile walichotupa jana ndio walistahili kutupa sisi na tunawashukuru.
Sam, maneno yamekuwa mengi. Wana Simba, wana Young Africans wenyewe wanakuambia kwamba sasa wamechoka kuizungumzia Simba. Ally Kamwe anaona Simba hii ni mbovu kuliko ile Simba iliyopita. Wengine wanaona mvuto wa dabi sasa umepotea. Mara nne mfululizo mnakubali kufungwa na Young Africans. Hili kwako unalitazamaje kutokea hapa kwenda huko ambako kunafuatia mechi ya 6 kwa Simba Sports, ya 5 kwa Young Africans? Mmesalia na mechi 24. Haujiweki kwenye mbio za ubingwa kwa sababu utarajii makubwa, lakini nafasi ipi ambayo unaitaka wewe kama mwana Simba umalize nayo kwa msimu wa 24-25?
Sasa nikija kwenye swala la Ally Kamwe. Ally Kamwe ni nani pale Yanga?
Meneja habari na mawasiliano.
Ya, ana haki ya kuongea, afu ujue kwamba Ally Kamwe ni bingwa sana kutengeneza propaganda. Sasa kama sisi mashabiki wa Simba tutaingia kwenye propaganda ambazo yeye anazitengeneza kwamba kikosi hiki si bora kuliko kile, atakuwa anatuharibu. Na kuna mashabiki ambao wanaenda na upepo, wakienda naye wanaenda kutuharibu sisi. Kwa kikubwa sisi tushike kile kitu ambacho tunaamini kwamba tuna timu bora, si ndivyo? Haya yaliyotokea ni matokeo ya mpira wa miguu. Kuna mashabiki ambao mimi naomba wawe wanajaribu kunifuatilia na kunisikiliza mimi ninachokiongea. Mimi ni shabiki wa Simba na ninaipenda Simba kuliko mtu yoyote ambaye labda yeye anaweza akahisi mimi sipendi Simba. Mimi napenda kuongea weakness za Simba, na hata ukinisikiliza vizuri weakness za Simba zipo wazi, zinaonekana. Je, tunaenda kuzitatuaje? Ndio hapa mimi naongea mimi kwa sababu hii ni message ambayo inaweza kufikia viongozi wangu, kwa sababu mimi napenda Simba. Kwa hiyo nikiongea kwamba Simba hii tusitegemee makubwa, ninamaanisha kuwapunguza pressure mashabiki. Hiki anachokiongea Ally Kamwe anakwenda kuwatia pressure mashabiki ambao wanahitaji mazuri kwa kipindi hiki. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama wakiwa na uvumilivu wakinisikiliza mimi, tusitegemee makubwa kwenye kikosi chetu. Tumefanya transition kubwa ya kikosi. Tunaenda kutengeneza project ya kikosi. Tumeingiza wachezaji wengi kwenye first 11 ambao ndo wanaanza, ambao hawajui maana ya dabi ni nini. Tunaenda ile dabi yao ya pili, si ndivyo? Kila kitu. Huyu Leon Ateba anakaa kwenye social media anaongea, mimi wale mabeki wa Yanga na naenda kuwafanya ninachotaka. Hajui maana ya dabi ni nini, haijui ardhi ya Mama Samia ikoje. Kwamba unawatengeneza mentality nzuri wale wachezaji wa Yanga wawe vizuri, waweze kukutia mfukoni. Kuna mambo mengi sana Tanzania yanafanyika. Kwa hiyo mimi namuomba watu ambao wanamzunguza Ateba, kama amekuja kufanya kazi afanye kazi, aache kuendana na social media, haziwezi kumpa impact yoyote. Aangalie tu kitu kimoja, kwamba nimekuja Tanzania, nimekuja kufanya kazi na nimeingia hapa kwa mkataba na nimekuja hapa kwa sababu ya Simba Sports, klabu kubwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo hiyo nimetoa rai tu kwamba wanaomzunguka Ateba wajaribu kumpa rai. Tunamtegemea, ni mchezaji mzuri, atufanyie makubwa ndani ya Simba Sports. Hii ni dabi, si ndivyo?
Kwa sababu mimi nilikuwa najua jana hawezi kufanya kitu chochote, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza nje ya uwanja alikuwa tayari ameshajipa pressure. Kwa yote kwa yote, mimi naamini wana Simba tuendane na hiki ninachowaambia, tusitegemee Simba hii kuchukua ubingwa. Moja, kauli yangu nimeitoa kabla ya ligi haijaanza, kabla Simba hatuijui ipo Misri. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu unaweza ukanihoji nikajibu opinion na nikajibu kwa fact. Mimi napenda kuongea kwa fact.